Yes bana, tuzidi kukushukuru sana kwa ambaye tayari umeshabonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, ambani sana kwa ambaye tayari umeshafanya hivyo, lakini kubonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa Nay True Boy all the way from Machame kule ambako sasa hivi bana yuko zake Dar es Salaam, si ndio? Emmanuel Elibariki Monisi. Jamani, Nay wa Mitego sawa, wengi tunamfahamu bana, ameonekana ni moja kati ya watu ambao kiukweli ni don't care, hawajali chochote kile, licha na kushtakiwa na mashitaka manne au mashtaka manne bana, mtu mzima Nay wa Mitego ameonekana ni mtu ambaye hana stress zozote, hawazi kuhusiana na kile ambacho kinamkabili juu ya nyimbo yake ya Nitasema. Utakumbuka Nitasema kuna makosa kama manne ambayo BASATA waliweza kumshtaki nayo, si ndio? Moja ni kutoa sijui ya mambo ya uchochezi, ya pili pia ni migogoro ya anatafuta migogoro ya nje, kama pale amesema niko mwanangu ananikumbusha sijui niko Bongo siko Rwanda wala Kongo, mistari kama hiyo. Sasa Nay wa Mitego ameonekana ni mtu ambaye yuko free sana, na kwenye ukurasa wake wa Instagram anaposti tu yuko location akiwa amepumzika, hakuna kelele za hapa na pale, lakini anaendelea kupiga show zake kama kawaida licha ya vitisho mbalimbali juu yake kutekwa na nini, lakini yeye anaendelea kula zake bata, na yeye bana bado anazidi kuwa rais wa kitaa kama anavyojiita yeye mwenyewe kwamba ni rais wa kitaa, si ndio? Lakini kuna watu wengi zaidi wamezungumza juu ya nyimbo yake wakiwa wanadai kwamba Nay wa Mitego kwa nini walimtisha juu ya kufungia nyimbo yake, juu ya kwenda kusajili nyimbo yake, lakini mbona sasa hivi anaendelea kudunda kawaida, mbona sasa hivi anapiga harakati zake kawaida, mbona sasa hivi yuko zake mtaani na anaishi vizuri tu. Bana, hii kaja watu wakafanya reference pia na kwa Roma, wakasema Roma na yeye mwenyewe angetakiwa aendelee kubaki nchini, aendelee kupiga harakati zake kawaida, nyimbo zake kawaida, na maisha yake ya kila siku pia yaweze kuendelea. Sasa baada ya Roma pia kuweza kuposti kwenye Instagram yake, Insta story, kwamba nitarudi, ile nyimbo yake Nitarudi ambaye albamu yake ambayo ipo kwenye albamu yake ya Nipe Maua Yangu, bana wengi zaidi wamemsihi kwamba mshikaji arudi Bongo na waendelee pia kufanya ngoma zao, na wananchi kama wananchi pia watakuwa nao bega kwa bega. Sasa hii nikasema nikusogezee hii mapema. Nay wa Mitego, unaona maisha anayoishi ni ya wasiwasi au anaishi maisha yake tu ya kawaida? Maana tunaona Nay wa Mitego hana stress zozote yani hana stress za kusema kwamba oh, nitapotezwa, nitatekwa au nitakuwaje. Na nikuibie siri, kama ulikuwa fahamu, nyimbo yake ya Nitasema pale YouTube ina zaidi ya watazamaji, inakimbilia milioni 2 sasa hivi, lakini iko namba 1 on trend. Yaani wananchi wameamua kuishi nayo, wananchi wameamua kuipambania, wananchi hawataki kuiachilia, si ndio? Yaani licha na Ololufemi ilikuwa ya moto sana, lakini Nay alivyoipandisha tu ile ngoma hapo hapo ilishika namba 1 na bado inazidi kung'ang'ania namba 1. Maoni yako ni yapi? Nitayasoma hapo chini juu ya Nay wa Mitego, maisha anayoishi, na yuko free kabisa bila wasiwasi yoyote. Kama unavyoona yuko zake sehemu tulivu, anakula bata, ana enjoy zake, ana view vizuri, maisha yake vizuri Tanzania, na hakuna stress yoyote. Maoni yako ni yapi? Nitasoma hapa chini. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbali mbali. Binafsi mimi naitwa BM Mbasha.